Kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya chama cha Jubilee Party ambacho kinaongozwa na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Hivi karibuni wameweza kufanya mageuzi katika uongozi wa hicho chama cha Jubilee Party, na Wakenya wengi wameyasema maneno mengi sana, lakini swali ni moja tu: ni lazima chama kikifanya mageuzi kiweze kupeana notice ama vipi? So some Kenyans have been complaining, hasa wale watu ambao ni wafuasi wa chama cha Jubilee, kwamba ni kwa nini chama kinafanya mageuzi bila kupeana notice kwamba wanataka kufanya changes in leadership. Nikugusishie kwa kiduchu ni kwamba aliyekuwa Secretary General wa chama cha Jubilee, Jeremiah Kioni, kwa sasa amebadilishwa akawa kama Second Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee, na hiyo space yake imechukuliwa na aliyekuwa mbunge wa Narok North, amechaguliwa kuwa kama Secretary General. Na sasa wanasema kwamba Fred Okengo Matiang'i is the first deputy party leader wa chama cha Jubilee and Jeremiah Kioni is the second deputy party leader of that Jubilee Party. Na kusema kweli, chama kimefanya mageuzi ghafla tu, tumeona tumefanya press na kusema kwamba tumefanya mageuzi hapa na pale. Na Fred Matiang'i amepeana hint kwamba bado chama cha Jubilee kipo katika ile kitu wanasema Azimio Coalition. Ladies and gentlemen, in this video ningependa sana tuangazie ni kwa nini chama cha Jubilee kimefanya mageuzi ghafla bila kupeana notice. Reason number one ni kwamba strategic repositioning. Inamaanisha kwamba the party is trying to place itself kwamba wanajiandaa vizuri kuelekea kura za mwaka wa 2027 wakiwa na ile nia ya kwamba lazima washinde hizo kura. Tunajua kwamba chama cha Jubilee kimeweza kumteua Fred Matiang'i kuwa kama mgombea wao wa urais kupitia hicho chama cha Jubilee wakati kura za mwaka wa 2027 zitakapowadia. Pia kwa kufanya hayo mageuzi in this strategic repositioning kuhakikisha kwamba they attract new voters ndani ya chama na pia ku attract new regional voters. So they attract new voting blocks and new regional voting ama voters. So wamefanya hivyo kuhakikisha kwamba wana attract all these things. Nimesema hapa kwamba new voting blocks na regional. The second reason ni kwamba huenda kukawa na internal crisis ama weakness. Ukiona chama kimefanya mageuzi ni kwamba huenda wameona kiongozi fulani mahali amewekwa haperform vizuri, so ni heri tumbadilishe tukamweka sehemu ambayo anafaa. Kwa mfano, Jeremiah Kioni alikuwa ni Secretary General wa chama cha Jubilee, lakini sasa amebadilishwa akawa kama Second Deputy Party Leader. Inamaanisha kwamba huenda pale alikuwa kama Secretary General hakuwa anafanya kazi yake vizuri, so it's better wamweke awe kama the second deputy party leader. Pia huenda wameogopa kwamba huenda wakashindwa wakati wa uchaguzi mkuu wa 2027. By changing leadership in the party, wanahakikisha kwamba wakiweka mtu fulani mahali fulani atahakikisha kwamba hiyo loophole ameweza kuirekebisha na akaleta new energy kwa hiyo space ambayo amewekwa. Reason number 3 is that to search for fresh energy. Ukiona wamefanya hivyo ni kwamba labda the current leaders wamekuwa exhausted in politics, yaani wamechoka sana. Ukiangalia kuna wale ambao wanapigwa mawe hapa na pale, like for example if Fred Matiang'i kama angekuwa amechoka angetolewa akawekwa sehemu nyingine, then hiyo space yake ikachukuliwa na mtu tofauti. So sio lazima ni Jubilee peke yake. Kama chama kingine kinaweza kikafanya mageuzi, inamaanisha kwamba hao leaders wao labda wamekuwa exhausted to politics sana, so like they are tired, ama kuna unpopular leaders ambao kidogo hawana ile popularity na hiyo position wako nayo. So this brings in new faces like today wakati walifanya hayo mageuzi walihakikisha kwamba wameleta new faces into the party, wameleta youths ndani ya party na kuna youth leadership ndani ya hicho chama cha Jubilee. So there is search for fresh Energy in the Jubilee Party. Reason number four is preparation for coalition politics. Ladies and gentlemen, kuna tetesi kwamba chama cha Jubilee huenda kikafanya ama kikawa na coalition na chama cha DCP na vyama vingine. Ukiona chama kimefanya mageuzi, kinajiandaa kufanya coalition na vyama vingine. Tumekuwa tukisikia kwamba the former deputy president Rigathi Gachagua amekuwa na thinking kwamba angetaka sana kuzungumza na aliyekuwa rais na ambaye ni kinara wa chama cha Jubilee kwamba wakuwe na coalition, wawe na umoja na wahakikishe kwamba Mount Kenya region it's united. So wakielekea kura za mwaka wa 2027 upate kwamba wako na energy ya pamoja na waweze kumpeleka Kasongo nyumbani. And reason number four is to send a message to rivals. Tunajua kwamba Jubilee Party iko na mgombea wa kiti cha urais na vyama vingine bado vipo ambavyo viko na presidential candidate. Like now here, the war is between the Kenya Kwanza government and the Jubilee Party, na kama kutakuwa na coalition ama that united opposition. So ukiona kwamba chama kimeweza kufanya reshuffle ama kikafanya mageuzi ya uongozi, inamaanisha kwamba kimetuma onyo ama it's sending a message to the rivals kwamba tuko hai bado na tuko very strong, hatulali na tunazidi kujiandaa kwamba tutapambana na nyie wakati kura za mwaka wa 2027 zitafika. So this shows that the party is still strong towards the general election za mwaka 2027. So wanajiandaa for the battle, for the upcoming battle of the general election. Ladies and gentlemen, and those are my views in this podcast of the Republic Watch. I would like to know your views in the comment section, and so drop your thoughts in the comment section below. Now uweze kusubscribe, like this video and comment. Na usisahau kwamba I will have to thank you the returning subscribers ambao wanazidi kurudi hapa kutizama hii political content, and for the new subscribers, thank you so much for your massive support. Let's meet in the next episode.